Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, fahamu klabu ya soka ya Simba hapo siku ya jana waliweza kumtambulisha mshambuliaji wao mpya kutokea katika klabu ya soka ya Geita Gold, ambapo kwa upande mwingine tunafahamu wote klabu ya soka ya Simba wamemtambulisha Valentino Mashaka, mshambuliaji mwenye umri wa miaka 18 ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Geita Gold. Sasa mara baada ya Simba kumtambulisha Valentino Mashaka, basi Geita Gold wao wameweza kuja katika vyombo vya habari na kusema kwamba Valentino Mashaka ni mchezaji wao na Simba wamemsajili bila kufuata taratibu, kwa maana kwamba bado mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na Geita Gold. Kwa hiyo tunaona hili sakata limekuwa ni kubwa sana, limepelekea watu wengi kuweza kuchimba kwa ndani zaidi, kwa nini Simba wamsajili mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya soka ya Geita Gold. Kumbukwe tumemshuhudia Simba wakimsajili Lameck Lawi na sakata lake limeenda huku na kuvuta ni kuvute. Coastal waliweza kurudisha fedha, hatimaye tena kwa mchezaji wa kizao mwingine Valentino Mashaka, sakata la Simba kusajili mchezaji mwenye mkataba na klabu nyingine limeweza kuibuka. Sasa fahamu, kwa mujibu wa kipengele cha mkataba ambacho Valentino Mashaka alikuwa akikisaini na klabu ya soka ya Geita Gold ni kwamba aliweza kuwasihi Geita kwamba kama ikitokea Geita Gold imeshuka daraja, basi moja kwa moja atavunja mkataba. Kwa hiyo Geita Gold wameshuka daraja na ndiyo maana mchezaji huyu akaweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba akiwa mchezaji huru. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba imeweka wazi kuwa kwenye kipengele cha mkataba kati ya Geita Gold na Valentino Mashaka kuna kipengele kinambananisha, endapo Geita ikishuka daraja basi mkataba kati yao unavunjika automatic. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndiyo maana klabu ya soka ya Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu Valentino Mashaka kwa sababu Geita wameshuka daraja na kuna kipengele ambacho kilikuwa kikisema kama Geita wakishuka daraja basi Valentino Mashaka moja kwa moja atakuwa amevunja mkataba na Geita Gold, kwa hiyo anakuwa mchezaji huru. Mara baada ya sakata hili kutokea, basi kupitia mchambuzi wa soka Farhan Kiham ameweza kwenda hadharani na kuandika maneno yanayosema hivi: nimeona kuna sehemu mjadala, sijajua kama ni wa Geita Gold wenyewe kwa maana ya wahusika ama la, kuwa Simba imefanya makosa kumsaini striker Valentino Mashaka ikidaiwa kuwa na kandarasi ya mwaka mmoja zaidi na ni kuwa alisaini miaka miwili. Sometimes unawaza Simba inaweza kuwa na ukichaa kiasi gani kumsainisha kijana ambaye ana mkataba? Kiufupi haiwezekani. Ni hivi, kwenye mkataba wa Valentino Mashaka ukurasa namba 7 kifungu cha 29 kuhusu kuvunjika kwa mkataba kwenye kipengele cha 6 kinasema mkataba utavunjika endapo Geita Gold Football Club itashuka daraja. Sasa tuulizane hapa waungwana, Geita Gold ipo ligi kuu bara? Jibu hapana, ipo Championship. Maana yake ni nini? Ni kuwa mkataba unakuwa umevunjika rasmi kati yao na mchezaji Valentino Mashaka. Kila upande una haki sawa ya kuvunja mkataba endapo vitu kadhaa vikitokea ambavyo vipo kama 12 kwenye mkataba huo, Mashaka anapata haki yake ya kupitia kipengele cha 6. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa wachambuzi wengi ni kwamba Valentino Mashaka mkataba wake ulivunjika mara baada ya klabu ya soka ya Geita Gold kushuka daraja, na ndiyo maana Simba wakaweza kumnasa kama mchezaji huru akitokea katika klabu ya soka ya Geita Gold mara baada ya kushuka daraja. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kwa mchezaji Valentino Mashaka. Tayari ni mchezaji wa Simba na ameweza kutambulisha kwa sasa yupo katika kufanya check up na vipimo ili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe msimu uliomalizika Valentino Mashaka akiwa na Geita Gold katika mechi za ligi kuu ya NBC alifanikiwa kufunga mabao 6 na kutoa pasi moja ya goli, yani alihusika katika mabao 7 ya Geita Gold na amewahi kutoa tuzo ya mchezaji bora mara 2 katika ligi kuu ya NBC akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, tuzo zile ambazo zinatolewa na mashabiki wa Geita Gold. Kwa hiyo hivyo Valentino Mashaka is red and white, kwa maana kwamba ni mchezaji wa Simba halali ambaye atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club.